Guys, naitwa Luciana kutoka BM Online TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Leo tuna mgeni wetu hapa anaitwa John Sadick. Ni mwimbaji wa gospel. Nisingependa sana kumintroduce, ningeomba ajiintroduce mwenyewe ili watu muweze kumjua.
John Sadiki ni msanii wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Ni kijana Mtanzania anayepambana na maisha yake, lakini ni kijana anayemwamini Mungu, kaokoka. Tunampenda Mungu na tunafanya kazi yake.
Nadhani mnamsikia John anakuwa anasema kwamba anampenda Mungu. John, naomba nikuulize maswali machache tafadhali. Ilikuwaje John ukaingia kwenye gospel na wakati hapo nyuma ulikuwa unafanya mziki wa kidunia?
Unajua mziki wa gospel ni mziki sio unaweza ukaingia ingia tu, lakini ni kitu ambacho Mungu akishaamua kukupa kitu kwamba sasa lazima ukitumikie, wakati ukifika unafanya tu. Unaona? Kwa sababu mziki wa kidunia ulikuwepo, sawa, ndo nipoanzia huko, nimefanya miziki mingine, masingeli, nikafanya sijui miziki ya hip hop na nini, lakini mziki wa gospel umekuja baada tu ya kuona sasa mimi ni kijana, inatakiwa sasa niwatoe vijana wenzangu naweze kuwaonyesha njia kwamba kuwa kijana sio lazima tu uwe muuni muuni na nini, hata kama kupitia mambo ya kiuni, lakini still bado unaweza ukafocus na ukawatoa watu na wakajua Mungu anaweza kafanya nini. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi vijana wengi wanaosikiliza miziki ya kidunia huwezi kumkuta katika ile kwaya ya kizamani kaka kwenye simu yake anasikiliza, lakini mziki wa sasa hivi tunaofanya ni mziki ambao ni wa kisasa, lakini tumekuja kwa sababu Mungu anahitaji tunene na watu ili tuweze kuinspire watu kwamba kuna vitu vinahitajika vifanyike ili watu waweze kujua Mungu yupo. Sababu ukiangalia hata matukio yanayofanyika duniani sasa hivi mambo ni mengi, unaona? Kwa lazima tuwaambie watu kwamba Mungu yupo, yupo karibu kuja, lakini Mungu anasaidia, Mungu ana inspire, usikate tamaa, usifanye hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nitamani kuimba na kuambia vijana wenzangu pia kwamba Mungu anaweza, Mungu anapenda, napenda nifanye hivyo ili na wenyewe niwe mfano kwao siku moja waweze kuona vitu kama hivyo kwamba Mungu anaweza kweli.
Kwa John, hayo unaoongea kabisa ni yanatoka ndani ya moyo na umezamilia kufanya kazi ya Mungu au unafanya huu mziki kama biashara ndugu yangu?
Siku zote hata kwenye Biblia wameandika kwamba unapokuwa unafanya kazi lazima ule. Huwezi kufanya kazi tu ukafanya kazi, lakini haimaanishi nafanya kama biashara, nafanya kwa ajili ya uwito ili kusudi watu waweze kuokoka na kuweza kujua Mungu anafanya nini. Sasa pale inapotokea kwamba nimepata kitu, haimaanishi nafanya biashara, lakini kwa sababu lile ni shamba la Mungu ambalo Mungu kaniamua kunibariki, na maana Mungu anaponibariki hawezi kuniacha mimi nikawa mnyonge, lazima atanifanya mimi niweze kupata, lakini sifanyi kibiashara, nafanya kwa ajili ya kuweza kuokoa vizazi na vizazi ili watu waweze kumtambua Mungu. Unanielewa vizuri?
John, umepitia changamoto gani mpaka kufika hapo ulipo? Yaani mpaka kufika hatua ya kuanza kuimba kwaya na nilikuanza kuimba nyimbo za Mwenyezi Mungu. Huko nyuma ulipitia changamoto gani mpaka ukaamua kubadilika? Kwa sababu zamani haukuwa hivyo wewe.
Mimi nikikwambia kitu hata wewe mwenyewe utaamini kwanza.
Ndio hicho tunataka sasa ushare na sisi tusikie kwamba John alipitia kitu gani kigumu ambacho kilimkatisha tamaa.
Nishaikufa nikafufuka.
Sio kweli bwana.
Mwenyewe uamini, kwa sababu mimi nakwambia hapa nilipo nishaikufa nikafufuka, ndugu zangu akalia.
Hakuna kitu kama hicho kwamba eti mtu kafa kafufuka. No, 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 no. Hizo ni movie tunaangalia.
Hiyo ni movie, lakini mimi sio movie. Mimi nakwambia kitu ambacho ni reality kwenye maisha yangu mimi hapa.
John, unajua wewe saizi unamtumikia Mwenyezi Mungu eh? Kutudanganya haipendezi bwana.
Sasa nikudanganye nisaidie nini? Hata nikikudanganya wewe nitakuwa napata kitu gani? Sababu mimi ninakwambia, kwa sababu mimi nilipitia kitu ambacho nilipata shida. Kuna kipindi nilipata matatizo na mambo ya kifamilia na vitu kama vile, yakatokea mambo, lakini baadaye ikawa nimevamiwa na watu wasiojulikana, kwenda kutafutaji hivi, wakajua labda jamaa na hela hivi nini. Katika kwenda zakati zangu kule, jamaa mara hawa hapa. Nipo ndani saa ngapi za usiku, saa 3 ile usiku. Jamaa hawa hapa. Kwa hiyo vipi vipi, sema kitu ambacho kilisaidia. Nilikuwa nimevaa jaketi proof fulani ambayo hata ukichoma visu kuna sehemu zingine haviingii. Kwa nimepigwa visu 12 tumboni.
Kweli?
Mimi ninapokuambia visu 12 tumboni. Kwa hiyo wakawa wametoka pale wanajua washaua kila kitu fresh, wakaondoka zao. Sasa kabla hawajaondoka mwingine akaja, kwa sababu ilikuwa ni kisiwani, yani ni kisiwa fulani hivi. Sasa kwenye kile kisiwa, aisee, vitu vingine yani Basi tu, lakini yule jamaa mwingine wakasema bana, huyu hatuwezi kumnamna gani hapa, ikabidi wachukue wakaende kunitupa kwenye maji. Kumbe kuna watu walikuwa wanaona mimi hapo ninasimuliwa sasa. Mimi hapo nilikuwa sijaelewa sasa kila kitu kwa sababu washani na nini, yani madamu yanatoka nini, sielewi.
Yaani kwamba umeshazimia pale katika hivyo visu.
Sielewi sasa pale. Sasa mimi nikaja kupewa story kwamba bana ilitokea hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kutoka kwenye kile kisiwa mpaka kuja kufika nje nchi kavu ilikuwa ni sehemu kutumia boti ni kama dakika 15 hadi 20, lakini wanavyokuambia wenyewe kwamba pale ilitumika kama masaa 5 kutoka sehemu ya dakika 15 ikatumika masaa 5 kwa sababu boti ambao yani baada ya kuchukua kusema bana huyu jamaa kafa, wale wa jamaa washaondoka washachukua vitu vyao wakakimbia, walikuja na boti yao. Kuna wale majambazi wanakuja kuvamia visiwani, umeona, wakaondoka. Sasa baada ya pale wale watu wa Samaria wema wakaja, ah bwana hivi na hivi, wakaja wakachukua kwa kwenye boti, boti ikapotea ikaenda kisiwa kingine. Yani boti ikapotea na pale, yani boti ikapotea ikaenda kisiwa kingine wenyewe, afu kisiwa ambacho hawakijui hata kisiwa cha aina gani.
Da, umepitia mengi kumbe. Pole sana ise John.
Hicho hivyo vitu ambavyo vilifanya baadaye pale sikujua kama nitapona kwa sababu watu wengi walijua amekufa. Baadaye ilitokea hivyo ile tunafika ile nchi kavu, wakatafuta gari, kutafuta gari, yani hata kabla sijafika hatua kadhaa gari ikapiga pancha matairi 4, kitu ambacho mimi sijawahi kuona gari napiga pancha matairi 4.
Kweli basi kumbe wewe Mungu alikuwa anakuhitaji.
Yani ndio hapo sana nakwambia kwamba ile ilinikatisha tamaa, lakini pia ilinitia nguvu. Umeona? Ikachukua gari nyingine, ikaja bajaji, bajaji ikafika piga injini. Ikapiga ikalipuka injini. Ikafanya kazi, ikabidi wapige simu kituo cha polisi ambacho kilikuwa karibu. Defender ikatoka kule, Defender inatoka kule nafika njiani na yenyewe ikapiga pancha. Bana akasema bana nyie tafuteni usafiri mwingine, si huko hatuji.
Ah, jamani.
Wale wengine wakakimbia wakasema bana huyu mtu mbona ana nini? Mbona tunajaribu kumtengenezea mazingira afike, lakini mambo yamekuwa mambo. Kumbe pale shetani anafanya kazi, Mungu anafanya kazi. Shetani anasema bana wewe huyu wa kwetu lazima tumchukue. Mungu anasema wewe hata kama huyu wewe ameshaumia, lakini huyu anapona na atafika. Huwezi amini, wakaenda kituo chetu, tukafika kituo cha polisi, wale walikuwa wako naye wakachukua MP3, tukaenda PF3, tukaenda hospitali. Dokta akasema bana huyu kashakufa, huyu mochwari. Ndugu washalia, mama akalia sana, nani kila mtu hao kashakufa, John kafa, John kafa basi. Basi baada ya hapo mimi mwenyewe sielewi, baada ya siku tatu tunakuja kuzinduka, ndo baadaye kuja kuniambia kuna daktari mwingine alikuwa anapita pita akasema huyu mtu mbona anapumua bado.
Sasa John, kama ulikufa siku 3 na alikuweka mochwari, yani ilikuwaje? Na maana mtu unaweza kukaa, ulikaa mochwari
Wanavyosema yani nilivyoingia mule, ina maana unajua ukiingia tu waanze kuchoma masindano sijui manini, wataingia mule, na maana mtu ambaye alikuwepo pale ambaye labda kuna daktari. Sasa katika kuingiza wanavyosema kwa maelezo kwamba nilivyowekwa mule, yule akasema lakini yule mwingine daktari mwingine ambaye alipokea pale akasema walikuwa wawili, akasema hapana, huyu jamaa ngoja tuende tukampime. Sidhani wakaja kwenda kupiga chukua vipimo pale, na ndugu wengine walikuwa wameshabaa na nini, akasema mtu mbona bado mzima tu huyu. Kwa hiyo ikabidi watoe pale wapeleke chumba cha emergency kwa ajili ya chap chap kuchukua huduma za haraka haraka na pale na nini na nini, wakasema mtu bado. Kwa mwisho siku huduma zile huduma mimi kuja kuzinduka siku ya tatu. Umeona kuja kujitambua ile na kusema niko wapi?
kwa ulivyozinduka ulijikuta uko mochwari huo?
Niko hospitali nimewekewa mama drip, nimewekewa mama mashine manini manini, damu zilikuwa zinatiririka ndani, nimepigwa visu, kwa inabidi kufanyia operation manini. Kwa hiyo yani for sure sikujua kama nitakuja kusimama, nitafanya kazi tena na nini. Daktari anakuambia bana, hiyo operation yako kubwa sana, hutaki kufanya kazi sijui na nini. Kwa hiyo natakiwa yani, nikakata tamaa sana. Nikasema sasa mimi nitaishi maisha gani bila kazi? Sababu hapa duniani kama una kazi rafiki yangu, hata kama una ndugu ana hela watakuchoka, wanaomba omba, lazima upambane. So nikajiuliza maswali mengi, nitafanya nini? Lakini siwezi amini, mimi nafanya kazi na unaponiona hata nisipokuambia hivyo huwezi jua.
Ni kweli kabisa, ni ngumu kuamini jamani. John kapitia vitu vikubwa na vigumu, ni lazima kweli akate tamaa. Lakini unajua ni nini? Baada ya yeye kupitia hayo yote, alijua kuwa kumbe naistahiki kukaa kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana na ndio sababu za kumfanya, ni sababu za kumfanya aimbe gospel.
Yaani vitu kama sema kama Mungu anitoa huku ambapo mimi sikujua kama nitakuwepo, nikasema kwa nini? Ndio maana hata nyimbo yangu ukisikiliza ile inakwambia my father. Unaona, my father ina maana Mungu wangu baba alinitetea akasema bana, huyu ni mwanangu, hawezi kwenda popote. Kwa hiyo maana shetani alipambana anavyojua na vingine vingine, lakini Mungu akasema huyu ni mwanangu, ata still tu hapa.
Yeah, Mungu anakupenda John.
Yeah, Mungu ananipenda.
Hongera sana na uendelee kuinspire vijana wenzetu waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Huko kwingine wanapitia mengi magumu, lakini si bado wanapambana na ni wachache wanaogundua kuwa Mungu hapa anahitaji nitumie nafasi hii kumtumainia yeye, kumtangaza yeye, ni wachache kama wao ulivyogundua. Hongera sana na pole kwa yote yaliyokukuta.
Ah, shapoa. Sasa hivi niko vizuri kwamba nasahau hivyo. Mungu sasa hivi ananeemesha kama hivi unavyoona, angalau wewe kisha kishavu shavu angalau. Mungu unajua ukiwa kwa Mungu yani kidogo Mungu anakupalilia yani unajua upate tabu tabu.
Mungu anatenda, Mungu anatenda wanasema hii. Tunasikia fununu kuwa mkiwa mnarekodi, mkiwa studio, huwa ni mpaka mvute bangi, mdrink kidogo ili mpate mokali ya kufanya gospel. Ni kweli?
Hizo fununu hizo. Sasa mimi siwezi kujibu fununu sababu wewe unaongelea fununu. Sasa hebu uliza vizuri fununu sababu mimi sijawahi kuona hiyo fununu.
Yaani mimi nauliza ili wewe unipe uhakika kwamba ni kweli mkiwa mnarekodi huwa mnatumia hivyo vitu?
Mimi ninachokiamini msanii anaimba nyimbo za Mungu, huwezi kumdanganya Mungu alafu mwanadamu ukawa unamwambia ukweli, umeona? Kwa hiyo hizo ni fununu. Siamini kama kuna msanii wa gospel anafanya hivyo. Kama yupo, labda ndo maana ni fununu. Sababu ni fununu, labda wewe ushawahi kumuona wapi?
Ah, siri yangu. Ah. Okay, Bwana John, kitu kingine ni kwamba huu mziki ndo unakufanya wewe unakula, unaishi, unalipa bill zote, au kuna kitu kingine unafanya tofauti na huu mziki?
Mi mziki nafanya kama kitu cha kuinspire watu, mtu yoyote ambaye amjui Mungu aweze kumjua Mungu. Lakini mimi na kazi yangu ninayofanya, sio kama nategemea mziki. Mziki nafanya kwa ajili ya inspiration, kwa ajili ya watu waweze kujua Mungu anapenda, yani Mungu anasaidia for hivyo yani, unaelewa? Kwa mimi na kazi yangu, mimi ni fundi, natengeneza mafurniture ya aina yoyote unayojua, masofa, makabati, manini, na nafanya kazi. Ofisi zetu zipo Kenya, Uganda, kuna ofisi ziko hapa Dar es Salaam, Mbezi hapo na ofisi.
Jamani, kumbe John ni mtu mkubwa hivi jamani. Kwa hiyo watu wakitaka kukupata wakupateje, wakupate wapi? Kwamba Bwana John tunamsikia, Bwana John ni mtu fulani, tunaweza tukaenda tukasehemu tukamsupport kwenye kazi zake. Wanakupataje wananchi?
Kunipata ni rahisi sana kwa sababu sasa hivi ni digital, sasa hivi ni mitandao tunatumia. Ukienda Facebook utampata John Sadiki huko pale. Utampata John Sadiki ndo mimi. Ukiangalia picha tu, ukiandika tu John Sadiki utakutana na mimi. Ukienda Instagram ukiandika John Sadiki John underscore Sadiki number 1 utanipata mule. Ukienda YouTube ukiandika John Sadiki, ukiangalia nyimbo yangu pale imeandikwa John Sadiki my father, utanipata na details zangu zote ziko pale. Umeona? Lakini kwa namba ya simu pia ukiamua kunitafuta still bado unaweza ukanipata, ambayo ni 0755 10 14 42. Unampata John Sadiki na michongo yote inakuwa inaenda sawa, na mtu ambaye anaweza kapenda kunisupport yoyote, anapenda tushauriane, maana kushauriana ndio kila kitu. Still bado tunaweza tukawasiliana, kwa sababu support hata ya mawazo na kila kitu ni support, sio support ya pesa tu. Lakini kama mtu kaenjoy bado tunaweza tukafanya kitu chochote, still tunaweza tukafanya, umeona? Lakini pia mambo ya furniture ukihitaji na nini, unatengenezewa kitu fulani na msanii wako fresh, Mungu ni mwema, nafanya hivyo.
Yeah, Mungu kweli ni mwema. Nadhani tumemsikia Bwana John anavyosema. Kashajielezea ni wapi pa kumpata, ni wapi hadi namba za simu jamani kawapeni, mjue jinsi gani anawapenda. Tunaomba arudie namba yake kwa sababu kuna watu wengine itakuwa hawajakopi vizuri.
Namba ni 0755 10 14 42.
Nadhani nimeisikia vizuri kabisa namba yake. Iko online muda wote, si ndio?
Yaani hiyo full time.
Huwa uzimi.
Labda kama imezimika sababu ya mambo ya mtandao, nani, sio network, sababu ya chaji, labda niko sehemu tofauti ambapo umeme ni kidogo mbali na nini, lakini still always iko online 24 hours.
Jamani, huyu ndio John Sadiki. Tumemsikia ameongea mengi, kapitia changamoto, lakini changamoto ni nyingi ametuficha. Lakini ndio tushamuelewa kwamba ni mtumishi wa Mungu na hategemei huo muziki tu, na anafanya kwa ajili ya kuinspire watu ili waweze kumrudia Mwenyezi Mungu, ili waweze kumjua Mungu kupitia nyimbo zake. Haya Bwana John, asante sana, tunashukuru mgeni wetu wa leo.
Shukrani. Na mimi ninashukuru kwa sababu mmenitembelea, tumepiga story kama hivi, maana kutana na watu kama nyinyi bana inakuwa ni vizuri, unajua, afu pia najibrand na nini, mambo yanakuwa mazuri, kipiga story na nyinyi, tunaenda duniani.
Tunashukuru sana jamani, bila kumsahau misi wenu Lucy kutoka BM Online TV. Karibuni sana, bye.